Ah, ni aje Mzimbiting?
Eh?
Nasikia William Ruto ametuletea hapa wheelbarrow na mimi si Mkisii, sijui kuchonga miwa. Nitafanyia nini hiyo wheelbarrow?
Hiyo wheelbarrow wekeni, tutabebea bangi.
Mimi sijui hata kupanda bangi. Sasa mimi nitafanya namna gani?
Hiyo ni ndoto ya mchana na ulevi. Punguzeni bangi.
Na kiongozi nasikia akisema tupunguze bangi. Sasa wewe unasema tupande bangi. Tutakaa aje Mzimbiting?
Hai nini?
Sasa mimi afadhali niende kwa 6,000 juu wewe unaniambia mambo ya bangi mimi sielewi.
Atatoa wapi hiyo 6,000? Sio ni corruption?
Ati itakuwa corruption. Hii chama yako inaitwanga nani?
Sijui kama niko Azimio ama niko Kenya Kwanza.
Na nimesikia ati hadi hii vitu nakulanga na wakubwa wawili.
Sasa
Hii farasi mbili unataja ni gani?
Mimi, UHUNYE, DP, Onyangapo, Atwoli.
Sasa ndio hii maajabu.
Allah. Si ni kweli? Si tulikuwa pamoja.
Alafu nikuulize Msimbiting, wewe sasa na Ng'ang'a nani ndio mzee?
Mimi niko na watoto, wengine ni wazee kabisa, wengine wamezaa, mimi ni mjukuu.
Ala, ati wewe ni mjukuu?
Ingine. Mimi ni babu. Mimi ni babu wa watoto wengi sana, babu. Wengine wako Kirinyaga, wengine wako Ukambani, wengine wako Mombasa, wengine hapa Nakuru.
Na Kisumu ulipata kweli?
Kisumu sina namba mzuri sana. Sikuwa nimepata Kisumu.
Na Mombasa ulimwaga ngapi?
Labda moja moja. Lakini Ukambani. Ukambani nimemwaga mayai. Ukambani. Oh, my friend, Ukambani mimi nitaka mayai kabisa.
Unajuaje?
Amebeba jitu ama nini?
Ai nini?
Ama ni kazi yako ni kuzaa tu watoto kama njugu.
Wa, kwani uko na miaka ngapi?
Sasa ujue niko 69, ujinga inaendelea kuongezeka.
WAJACKOYAH?
Eh?
Huyu mzee ako na maajabu. Wewe ulizaliwa lini?
Mimi kuzaliwa kwangu ni kwa maajabu.
Kwani ulizaliwa aje Mzimbiting?
Nilizaliwa na miezi 10 na nusu.
Mbona ulitolewa kwa tumbo?
Hivyo Mungu alikuwa akiniunda nikiwa kwa mamangu. Akiunda kama sikio kakiwa kabaya kasikii vizuri anakata anaunda tena.
Uko na miaka ngapi?
Saa hizi niko miaka 62.
Nasikia unasema ati wewe ni mjukuu. Wewe ni mjukuu wa nani?
Huyu ni wasimu kabisa.
Lakini nasikia uko na pesa kuliko General Commander.
Mimi niko na pesa ya kukula mpaka niende kwa kaburi.
Shut up my friend.
Mimi hapana hasara. No.
Ai, uko na pesa gani wewe?
Mimi ni commander.
Yesu. Continue.
Jana nimepigia driver captain wa ndege. Nikamuuliza ile ndege kidogo inaweza patikana. Akaniambia naweza pata na 150 million helicopter. Nimeuliza jana, akaniambia hata ako nayo, nimemwambia anitumie picha.
Na kiongozi, ati nasikia umeanza kuvuta bangi.
Nani? Mimi?
Hapa yuko. Hata UHUNYE mahali yuko, naweza kumpigia simu mwambie, hey, rais, ile kitu lete kidogo.
Na Ng'ang'a nakuulizaje? Anasikia wewe unataka kukula nyoka, unakulanga nyoka?
Nimesikia samfununu fununu ama ni ukweli?
Inaweza kuwa ni ukweli, ndio?
Goma wewe pepo mchafu.
Na Mzimbiting nakuuliza, hii lugha imekuja unaweza iongea?
Kwani ni kesho?
Wewe nani?
Hii ya kuna na ati?
Kaduka duka madu madu mudi mada madi mada mada domo domo deka badaba badaba deke beke daba kadaba badaka bakada gomeno baduka bataka bak kufa mapema wewe.
Ng'ang'a, wewe ndio utakufa mapema.
Peleka ujinga wako huko. Wa, kuna kitu kama hiyo.
Hiyo ndio mahali ujinga imekufikisha. Yaani hata hujui kuongea.
Sasa utofautishe nyuki na inzi.
Ala.
Pole baba, pole pole pole. Pole.
Pasi ya chini kanipatia mimi, kama mimi niko karibu na goal. Nikaangalia goalkeeper nikaona analala. Nikatoa damu alkali. Nikaingia ndani. Lakini referee akasema ni offside.